Ni siku nyingine tena ya Mungu wa Eliya. Ni siku ya kupendeza, siku ya Bwana aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Ni siku ambayo Mungu amehitaji, Mungu anataka kututoe gizani na kutupeleka nuruni. Inamisha kichwa chako niombe. Baba, ninakuhimidi, ninakushukuru kwa siku njema hii ya leo ulioifanya na kujua wewe mfalme mkuu. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba yangu, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe ni mwema kwetu. E Mungu, hata sasa umetusaidia, umekuwa Ebeneza kwetu, hujatuacha wala hujatupungukia. Ninakuhimidi, ninakushukuru, ninakupenda kwa upendo wako mwingi, e Bwana. Asante mfalme mkuu Yesu Kristo. Asante Bwana wangu Yesu kwa kutoa uhai wako kwa ajili yangu, kwa kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, e Bwana. Asante kwa kunitafuta, asante kwa kunipata, asante kwa kuniosha, asante kwa kunitakasa, asante kwa kunifanya kuwa wako. E Mungu, mtu huyu anayenitazama ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, e Bwana. Mtu huyu anayeniangalia, mtu huyu anayenisikia, e Mungu, ninaomba ukamshike, ukamvushe, ukamtetee na kumshindia. Wema wako Yesu Kristo ukamzingire, ukamzunguke pande zote, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena, ni siku ya kupendeza, ni siku ambayo tunakwenda kujifunza somo linalosema kwamba toka gizani. Haleluya! Toka gizani, toka gizani. Jukumu la kutoka gizani ni la kwako. Jukumu la kutoka gizani ni la kwako. Jukumu la kutoka gizani ni la kwetu. Haleluya. Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu yeye ni mwema. Mungu yeye ni mwenye nguvu. Mungu yeye ni mwenye upendo. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa. Tasoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3, tanzia mstari wa 14. Yohana 3:14. Tasoma kama ilivyoandikwa mpaka 21. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo vivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala aji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa ameyatenda katika Mungu. Ninarudia mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Jukumu la kutoka gizani, jukumu la kuchukia giza ni la kwako wewe. Jukumu la kutoka kwenye giza ni la kwako wewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari nitaanzia 18. Wakamwona kutoka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Jukumu la kutoka kwenye mabaya ni la kwako wewe. Haleluya. Mungu yeye ni mwaminifu. Kuna watu wanakuona kutoka mbali. Wewe ni nuru, kwenye giza unafuata nini? Toka kwenye giza, njoo nuruni. Toka kwenye ulevi, njoo nuruni. Haleluya. Njoo kwa Mungu Eliya. Njoo utakaswe, njoo uoshwe kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Kwa maana Mungu anasema kila ajaye kwake hatamtupa nje. Anasema huko nje wako mbwa na wachawi, nao waabuduo sanamu, wafanyao machukizo, wapendao uongo. Haleluya. Tasoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari nitaanzia wa 9. Wakolosai 1, Wakolosai 1 nitaanzia mstari wa 9 mpaka 21. Wakolosai 1.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Toka kwenye giza la ujinga, toka kwenye giza la uvivu, toka kwenye giza la kutokufanya kazi. Ingia kwenye nuru ya kufanya kazi. Ingia kwenye nuru ya kujituma. Haleluya. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Tumia maarifa. Mungu amekupa maarifa. Maarifa yako ndio nguvu zako. Maarifa yako ndio utajiri wako. Maarifa yako ndio heshima yako. Tafuta maarifa, toka kwenye giza, njoo nuruni. Toka gizani. Toka gizani. Haleluya. Mkiwezeshwa katika uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru. Naye alituokoa, mstari wa 13 huu, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeokolewa kutoka gizani na kuingizwa katika nuru ya ajabu, nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Toka huko dhambini, toka huko kwenye uovu, toka huko kwenye matatizo, njoo kwenye haki, njoo kwenye usafi na utakatifu. Ni mara ngapi Mungu amekutoa kwenye matatizo? Ni mara ngapi Mungu amekutoa kwenye ulevi lakini bado unarudi? Ni mara ngapi Mungu amekutoa kwenye uzinzi lakini bado unarudi? Acha, toka huko. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Naye ametuokoa, naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Yesu alikuwako kabla ya hiyo giza, alikuwapo kabla ya hayo mateso, alikuwapo kabla ya huo ulevi, alikuwapo kabla ya kitu chochote. Maana ndio mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni kweli una roho ya uzinzi, ni kweli una roho ya ulevi. Yesu Kristo amekuokoa kwa damu yenye nguvu. Yesu Kristo amekuokoa kwa damu yenye uweza. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwamini Yesu Kristo. Hii siku ya leo ikawa ni siku ya kipekee kwenye maisha yako, ikawa siku ya tofauti kwenye maisha yako. Acha kufata marafiki wabaya. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Enenda na hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumizwa. Naye ndio kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapandisha sasa. Mungu anajua mwanzoni ulikuwa na matendo mabaya, lakini sasa anahitaji kukubadilisha. Hii siku ya leo kubali kubadilika. Maandalio ya moyo ya mwanadamu. Andaa moyo wako sasa. Andaa moyo wako sasa. Upo tayari kumpokea Yesu Kristo? Utasema kweli umejaribu kuacha pombe imeshindikana. Pombe ni roho. Ulevi ni roho. Uzinzi ni roho. Tasoma kitabu cha Hosea. Hosea 4 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Hosea 4 mstari nitaanzia wa 11 mpaka wa 12. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa ufahamu za wanadamu. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao wahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. Roho ya uzinzi imekukosanisha na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Acha uzinzi, acha ulevi, acha wizi, acha uongo, acha uchawi, acha, acha, acha. Jukumu la kuacha ni la kwako. Anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Uje kwa Yesu Kristo, uje kwa Yesu Kristo. Tasoma kitabu cha Hosea sura ya 5 mstari wa 4. Hosea 5 mstari wa 4. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Mjue Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuijilia. Tasoma kitabu cha Ufunuo 21:8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti, na hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya! Badilika. Tasoma kitabu cha Ufunuo 22 mstari nitaanzia 11. Ufunuo 12 kuanzia 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kufanya uchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mti ule wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabuduo sanamu na kila mtu atendaye uongo na kufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awashuhudie ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shahidi, mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na roho ya bibi harusi na waseme njoo. Nasi leo tunasema njoo kwa Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu. Njoo kwa Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu. Toka huko gizani, njoo kwenye nuru ya kweli. Toka huko gizani, njoo kwenye nuru ya Yesu Kristo. Njoo angaziwe tena. Tasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Leo unaitwa utoke kwenye giza. Leo unaitwa utoke kwenye mateso. Leo unaitwa utoke kwenye uzinzi. Leo unaitwa utoke kwenye ulevi. Leo unaitwa utoke kwenye uchawi. Leo unaitwa utoke huko kwenye giza. Njoo kwenye nuru ya ajabu ambaye ni Yesu Kristo, yeye mng'aro wa kweli, aliye taa ya asubuhi, aliye nyota ya asubuhi. Haleluya. Yesu ni nyota ya asubuhi. Yesu Kristo nyota ya asubuhi. Pokea nyota ambaye ni Yesu Kristo sasa, ukaangaze tena kwa matendo yaliyo mema. Haleluya. Bali ninyi ni uzao mteule. Wewe ni uzao mteule, unafanya nini huko kwenye uzinzi? Wewe ni uzao mteule, unafanya nini huko kwenye ulevi? Wewe ni uzao mteule, unafanya nini huko kwenye uchawi? Wewe ni uzao mteule, unafanya nini huko kwenye uongo? Toka huko, njoo kwa Yesu Kristo. Sikia sauti hii. Njoo. Njoo kwa Mungu wa Eliya. Njoo. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni yeye jana, leo na hata milele. Aliyemwokoa Sauli akambadilisha na jina akampa Paulo. Njoo na leo akuokoe. Fungua moyo wako, Fungua moyo wako. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mungu amekupa rehema. Mungu amekupa rehema. Kubali kuzipokea hizo rehema. Kubali kuzipokea hizo rehema. Tasoma kitabu cha Yoeli, Yoeli 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Jioni ya leo, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu wa Eliya ameachilia msamaha kwenye maisha yako. Hii siku ya leo Mungu wa Eliya ameachilia msamaha kwenye maisha yako. Fungua moyo wako. Tasoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Warumi 10 9 mpaka 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata uokovu. Tarukia mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu ataokoka. Kubali kumuita Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako sasa, niombe kwa ajili yako. Baba Mungu wa Eliya, ninamsogeza mtazamaji huyu mikononi mwako. Roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma. Umesema turudi kwako na utaturudia sisi. Nasi siku ya leo tunarudi kwako e Bwana. Nyosha mkono wako mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu unawasaidia wengine, tusaidie na sisi pia tena leo. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu ukaonekane juu yetu. Baba, damu yako, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, damu yako Yesu Kristo. Tazama mtu huyu ameshindwa kuacha uzinzi kwa sababu ni roho imemshika. Ameshindwa kuacha ujambazi kwa sababu ni roho imemshika. Ameshindwa kuacha wizi kwa sababu ni roho imemshika. Ameshindwa kuacha ulevi kwa sababu ni roho imemshika. Ee Mungu wa Eliya, Baba wa milele, mtakatifu wa Israeli, ninamsogeza mtu huyu, ninaomba ukamtetee na kumshindia. Wema wako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu ukae juu ya maisha yake. Fadhili zako Yesu ni za milele. Uaminifu wako Yesu Kristo ni wa milele. Baba, msaidie kwenye huduma yake, msaidie kwenye familia yake, saidia afya yake, saidia watoto wake, saidia ndugu na jamaa zake Bwana, saidia na jamii inayomzunguka, saidia wafanyakazi wenzake na wafanyabiashara wenzake. Baba, msaidie mtu huyu, usimwache, usimpungukie, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.